Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Matumaini yangu ni kwamba umweri wa afya, mpenzi msikilizaji wa Redio Kivu. Karibu kwa mara nyingine tena kutegea sikio matangazo yetu. Muda umewadia wa kuweza kuletea uchambuzi wa habari zetu, uchambuzi ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za wenzetu toka kona mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Jina langu Baomesadi Francois, nasaidiwa mitamboni naye Antoine Malashi. Kwa niaba ya wenzangu wote tutakaoshirikiana nao katika uchambuzi huu na kualika kuambatana nasi hadi tamati. Karibu na tega sikio. Asante msikilizaji, kama ilivyo ada na desturi, kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wetu na kuwa ukipata fursa ya kufuata habari muhimu ambazo za leo zinaletwa nayo Mari Makelele Uzile. Habari za saizi,
Salama salimini mwenzangu Baomesadi Francois.
kipi umeandalia wasikilizaji?
Ya katika habari muhimu tutaweza kuanzia huko Minembwe ni kwamba mtu mmoja mfanyabiashara mzaliwa wa Bukavu ameuawa kwa kupigwa risasi naye askari jeshi mmoja wa taifa FARDC siku ya kwanza ya wiki tunayo tarafani Fizi katika kijiji cha Minembwe, kitendo ambacho kimelaaniwa kwa hali ya juu nalo shirika la raia la eneo. Habari muhimu itajielekeza na huko Uvira ni kwamba vyombo vya usalama mjini Uvira vimefaulu kushika raia mmoja wa Rwanda kwenye kamba ya meya ya Uvira katika mazingira ya kutatanisha siku ya kwanza ya wiki tunayo kwenye eneo la Kivuvu manispaa ya Kalundu mjini Uvira. Kwa jambo hilo, uongozi wa vijana mjini humo umepongeza jeshi la taifa FARDC pamoja na polisi kwa kazi ya ushujaa walioifanya. Lakini vile vile tutakuwa huko Kalemie jimboni Tanganyika ni kwamba kitengo cha serikali husika na uhamiaji DGM mjini Kalemie kimeendesha Jumatatu ya wiki tunayo harakati ya kufunga milango ya vitengo visivyoruhusiwa kutenda kazi kwenye bandari kuu ya Kalemie. Tutaweza vile vile kumalizia na habari za kitaifa. Katika habari muhimu hii ni kwamba nchi ya Rwanda imemwandikia barua mkuu wa tume ya Umoja wa Afrika ili kuonesha sikitiko lake kwa kuto kushirikishwa kwenye mkutano wa kuidhinishwa mpango wa kutumwa kwa vikosi vya SADC nchini DRC ili kupambana na makundi ya wahasi mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baumesadi Francois, nadhani sina mengi katika habari muhimu.
Shukrani kwako Uzile. Msikilizaji, tujikite katika undani wa uchambuzi wetu. Kitengo cha jenda, familia na mtoto mjini Baraka kimeendesha mjadala na wanawake mbalimbali wa mji huu kwa lengo la kuonesha umuhimu na madhara ya mwanamke aliyesoma na ambaye hakusoma. Mjadala umefanyika Jumanne ya tarehe 5 Machi 2024 ndani ya chumba cha mikutano cha Fombukode mjini Baraka. Mwenzetu Safari Alimasi Dilwe ameshiriki kwenye mjadala huo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ni katika ile hali ya kuhamasisha wanawake waliosoma na ambao hawakusoma, ndipo kitengo cha jenda, familia na watoto mjini Baraka kimefanya mjadala na wanawake wa tabaka mbalimbali. Akizungumza na Radio Kivu, Bi Faida Regina, mwandishi kwenye kitengo cha jenda, familia na watoto mjini Baraka na ambaye alikuwa mkufunzi kwenye mjadala huo, ameanza hapa kuonyesha lengo kuu la kuandaa mjadala huo.
Okay, conférence débat kama tulivyosema kwenye ajenda yetu ya kazi, plan d'action ya service genre, tuliona mara tuko na manifeste ile le 8 mars, tuko na jua kitu, tuko organiser ma séance ya conférence débat ili tuko tunafundisha akina mama tuanze jua makosa tuko na yafanya ili tusaidie. Leo tulifanya expose, na ilikuwa expose nzuri juu kwa sababu tulileta faida ya mwanamke mwenye amesoma na madhara yake, na faida ya mwanamke mwenye akusoma na madhara yake. Kwa maana mwanamke mwenye anasoma alikuwa anafikiria mwanamke mwenye akusoma ana faida, lakini baada ya kufunzwa tukajua kumbe mwanamke mwenye akusoma naye ni mwanamke, tukakuta place yake msosiete.
Lakini kama vile service tulikuwa na marecommandation pale, tukasema hapana, huyu mwanamke mwenye anasoma tuko nakuta nyumba nyingi zinaharibika, asikuwa anatumika mbali, iko natumika Lulimba, familia iko Baraka, hapana, akawa anatumikia hapa hapa. Na ingine tuko tunaheshimia babwana zetu, kwa sababu ile sasa tunaheshimia na kazi itakuwa protégée. Ukijipandisha bwana anamaliza ile kazi, utafanya aje? Kwa hiyo mwanamke ajitambue na ajue fasi yake.
Upande wake Bi Marie Claire, mwenyekiti wa kitengo cha jenda, familia na watoto mjini Baraka na ambaye alikuwa mgeni rasmi, ametaja kushukuru wote waliohudhuria mjadala huo, huku akiomba wanawake kujitambua na kujua nini mapashwa yao.
Bamama, maendeleo, maendeleo tena. Kwa ngambo yangu nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuonana na nyinyi leo hivi. Antuka nashukuru tena sana tena sana. Sikukuwa najua kama naweza ona tena umati wa wanawake hivi na wakaka, na karibu tena kwa usikivu mwema. Antuka wa mama, kulisemewa maneno matamu sana, kuanzia mama mwenye kusoma, mama mwenye hasome, na pale ndio tutazingatia na tusika tunabaguana, huyu alisoma, mie ndio nilisoma, nijibebe. Hapana, ule mwenye akusoma naye vile ana haki zake, si mulisikia mahaki yake na mulisikia na mafaida zake, na hivyo ndio tunapaswa tushikamane mkono kwa mkono. Maendeleo, maendeleo tena, na karibuni tena.
Hata hivyo, wanawake mbalimbali waliohudhuria kwenye mjadala huo wametaja kufurahi, kwani ni mambo mengi ambao walikuwa wajui, ila kupitia mjadala huo umewasaidia kujua mengi kuhusu umuhimu na madhara ya mwanamke aliyesoma na ambaye hakusoma.
Mimi nimefika hapa kwa kuhudhuria ama kuparticiper ku conférence débat yenye ilifanyika na comité organisatrice ya Mama Jar. Nashukuru sana bwana journaliste, antuka kwa leo mimi natoka na furaha sana kwa sababu gisi thème ilikuwa na débat iliendelea, niliona kama sisi wanawake tunapanda juu sana, surtout sisi wenye kupata ile wajibu ya kusoma, tunaona kama tumeshakosea. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia namna gani ya kumodérer, namna ya kuagir mbele ya jamaa, mbele ya wabwana zetu juu ya journée ya le 8 mars. Kwa mimi kufatana na gisi mafundisho ya leo nilipata, mimi nitashauria wanawake sana, aussi nitafanya masensibilisation mu organisation yangu juu wanawake wajitambue kwamba wanapashwa kuheshimisha waume zao, wanapashwa kuheshimisha majamaa, kwa sababu bila jamaa ama bila mme, we mwanamke hata ulisoma hauna nafasi, vraiment c'est comme si haujiheshimie we naye.
Mimi kwa leo nilikuja, tulikuwa kufanya conférence débat pamoja na mare juu ya le 8 mars. Mie vitu vyenye vilinifurahisha sana, niliona kama mlitoka shauri kwa ajili ya wale wengine wenye wakwa wanajua haya mambo yenye yalifanyika humu juu ya faida ya mwanamke na madhara ya mwanamke mwenye anasoma na madhara ya mwanamke mwenye akusoma. Mimi naambia wanawake kwanza, wale wenye kusoma tuliona faida yao. Walisema kama mwanamke mwenye kusoma faida yake ni ile kusoma ambayo anasoma, analisha watoto, anainua jamaa na anakuwa na mwili mzuri. Ile ndio neno ambapo ninakwenda kuambia wakina mama. Tena nikaona madhara ya mwanamke ambaye mwenye alisoma ana kiburi nyingi, haheshimu mume wake, hana muda wa kukaa na mume wake kwa kuongea, wala kutengeneza watoto wake, wala kutengeneza nyumba yake. Na mimi kwa shauri nasema wamama wenye kusoma nao wateremke chini, wasijitie wenye kiburi, wala kuona yeye ndio anakuwa baba wa nyumba.
Mimi nilifika hapa kwa lengo moja tu ya conférence débat yenye ilikuwa organisée na bureau ya genre mu ville ya Baraka. Kweli ni mengi tu ambayo ilisemeka humu mu conférence débat, lakini nilichukua amo machache yenye ilinijenga sana, sawa vile yenye walituambia, walitupatia heshima ya mwanamke kwanza. Mwenye alitufundisha alituonyesha kwanza mwanamke ni nani, tukajua mwanamke ni nani. Ya pili akatupatia umuhimu wa mwanamke mjamaa, akatuonyesha heshima ya mwanamke ambaye alisoma na mwanamke ambaye hakusoma. Manake walitupatia mazuri na mabaya Hao wanamke wote wawili. Na ya mwisho akasema kama sisi wanawake tunapaswa kupendana kwanza, tupendane, na tukishapendana na tuwache ile kujipandisha ndani ya majamaa zetu wa kuona kama tulipewa siku kuu wala tulipewa siku ya uhuru yetu, kisha tukuwe na jipandisha zidi ya wanaume. Hiyo alitukataza na akasema sisi wanawake tunapaswa kuwa na jua jukumu zetu ndani ya nyumba zetu.
Mwishowe, Bi Faida Regina ameomba kwa wanawake wa muji wa Baraka kutokubaguana kati ya mwanamke aliyesoma na ambaye hakusoma.
Okay, neno letu la mwisho na ndio tulikazia sisi wote, kusikwe ubaguzi kati ya mwanamke na mwanamke, mwanamke mwenye anasoma abagua asiyesoma. Tusogeleane, tukaribiane, na ili itatupa nguvu. Hii parité yenye tuko nasema njo tutaaccéder yako. Tuliona parité hapa kwenye jiji letu la Baraka kama iatteindre ni kwa sababu mwanamke alikuwa barrière, lakini leo anajua kumbe njo kwenye kuko shida hivi, najua mambo yote itakuwa sawa.
Kwenye makao makuu ya tarafa, shirika la Kodeva kwa ushirikiano na mashirika mengine yameendesha Jumanne ya tarehe 5 Machi 2024 uzinduzi wa mradi wa ukingo, elimu, mlimo na usafi. Uzinduzi umefanyika Pafizi Center huku ukitajwa kuwa utalenga hasa wahamiaji wa ndani. Mwenzetu Grace Pascal Lidi ameshiriki kwenye sherehe za uzinduzi huo na hii hapa ni ripoti aliyoandaa.
Kwake Santos na Mahira, kiongozi husika na miradi toka shirika la Kodeva, ataja kuwa mradi utalenga vijiji vilivyopokea wahamiaji wa ndani toka vijiji vyenye kuinukia tarafa la Fizi, na vijiji hivyo ni kama Sebele, Simbi, Nemba na Kikonde kama alivyoeleza.
Hapa Fizi tulifika shirika hizo zote za consortium, tulifika hapa Fizi ili tufungule hiyo mradi wa pour l'année 2024. Hii 2024 ni kuonesha malengo fulani fulani mtarafa la Fizi muma aire de santé mbalimbali za Fizi. C'est-à-dire que hii mradi ilianza mu 2018 na kila mwaka inalenga mahali fulani. Sasa hii 2024 mpaka 2026 tutakuwa tulilenga tena tarafa la Fizi, Malinde, Nemba na Kikonde. Kama nilisema, mashirika ziko mengi na kila shirika na walengwa wake. Tumeona miradi zinafika zinakuwa éparpillées parce que huyu anapenda alete hii, alete hii, mwingine abebe huku. Sisi tunapenda hiyo mashirika ziwe pamoja mu cadre ya complémentarité. Huyu analeta msaada, inakuwa complétée na msaada ya mwingine, na walengwa watajisentir que réellement balipewa msaada. Wewe ufikirie, ingawa tulileta hii muradi inahusika na mambo ya masomo, inahusika na mambo ya kilimo, inahusika na mambo ya matunzo hiyo wahanga wa ubakaji kwa mfano, mais pia tunaleta hiyo mu cadre ya maji bora mumungini. Alors walengwa zaidi ni waliokimbia. Tukamate mfano, unaona kama huko ngamu za Haut Plateau na Moyen Plateau kulikuwa vurugu mingi, wale watu walitoka mahali kwao, wanaingilia wanakimbilia fasi nyingine kuliko kastabilité kidogo, wanaenda huko, lakini watakuwa walipoteza vifaa vingi kule kwenye walitokea, mazao ya shamba wanapoteza, vifaa vya nyumbani wanapoteza, hata na ile dignité ile wanapoteza. Sasa sisi tunawaendea huko kwenye walikimbilia, kwa kuwa tunajibaser zaidi kuma rapports za kutoka ku territoire kuocha na coordonner ma affaires humanitaire. Sasa na sisi tunasema alerte fulani ilienda fasi fulani, tunalenga wale wakimbizi wa ndani, tunalenga wale jamaa zilizopokea wao wakimbizi, tunalenga pia watoto wa masomo ni kuwa wanyonge mais aussi watoto wa masomo wenye walikimbia kutoka mahali fulani wanakimbilia hali fulani. Tunalenga pia macentres de santé zenye zinaathirika kwa kupokea hiyo vague ya wakimbizi.
Hata hivyo, naye Inosa Baruani aliyemwakilisha administrator wa tarafa la Fizi Sami Kalonji Badibanga awataka raia kuweka usalama na ukingo kwa shirika hilo la kiutu.
Ni furaha kwa sababu yote ambayo ilikuwa iliandaliwa tumeisikia. Kinachobaki kwetu ni kutekeleza kile ambacho tumeambiliwa. Wale ambao wametuletea mradi.
Wametuambia kile ambacho watakachokifanya, inabakia kwao kutimiza. Na sisi ambao ni wabénéficiaires wa maendeleo au wa mradi, ambacho kinaweza kufanya mradi usitimilike ni ukosefu wa usalama. Tukeshe kwa kulinda usalama na kufanya usalama, kusaidia ili wenzetu ambao walituletea maendeleo waweze kutimiza kile ambacho walituwaka. Endapo usalama utakuwa mdogo, siamini kama kuna mwenye anaweza kusema kwamba aendelee kufanya kazi na wakati usalama wake uko hatarini. Maisha yao iko mikononi mwetu, sisi ndio wenyeji. Maisha ya mradi iko mikononi mwetu, kwa sababu vurugu kidogo itafanya mradi unasimama, na wale ambao walikuja kutekeleza mradi watarudia, itakuwa haitusaidie. Ndugu zetu tuwaangalie na jicho la mzuri la upendo, tupende pia mradi ili tuishi maendeleo ambayo wenzetu wanatuletea. Wote ni Wakongomani, wana haki ya kuishi na wana haki ya kupata huduma kama wengine. Ni kwa machache hayo ndiyo tunasema kwamba kikao hichi kimefungwa rasmi kwa niaba ya administrateur.
Mwishowe, Santos na Mahira aonesha kuwa si kwa lengo la kupanda uvivu ndani ya raia, bali ni namna ya kujaribu kuweka msingi kwa wakimbizi wa ndani.
Hizo vijiji ile zilipokea kwa wingi wakimbizi kutokea huko kumao plateau, nao wanakimbilia fasi gani? Hiyo fasi yenye iko na usalama kidogo. Amenaje zote kadri ya kilimo tunawapatia vifaa mbalimbali vya kilimo na mbegu. Alafu kungambo ya protection tunaangalia wale waathirika. Kuna wengi walitoka mahali wanakimbilia hapa kwa kuwa waliathirika kwa ngambo ya ubakaji na kadhalika, tunawalenga pia. Tunawaambia vraiment waikamate, waishike na mikono mbili na wajue kama hatukuje kwa kuwalenga kuwatia uzembe uzembe, hapana. Hiyo muradi tunawaletea waishike na mikono mbili, entre wanatayarisha gisi watarudi mahali kwao na usalama, na watakuwa walisha retrouver madignité zote. Kwa ngambo ya usalama, tunaomba tarafa la Fizi ilinde vizuri mahali watu walitokea na mahali kwenye wanakimbilia, ili huyo mkimbizi ajisentir vraiment prêt kwa kurudia kule alitokea. Sinon kama hakuna usalama ngambo walitokea, watabaki wakimbizi siku na siku, na vulnérabilité inaenda inaongezeka polepole.
Tukumbushe kuwa ni tangu mwaka 2018 ndipo shirika la Codeva kwa udhamini wa mashirika mengine linaendelea kutenda kazi yake kote tarafani Fizi.
Huko Mboko, shirika la raia ndani ya sekta ya Tanganyika limeomba serikali na mashirika ya kiutu kuwajia na misaada ya kiutu wahanga wa maafa yaliyosababishwa na mvua kali zilizonyesha wiki iliyopita ndani ya sekta hiyo. Katika mazungumzo na mwenyekiti wa muundo huo wa kiraia Bwana Bonenge Leopold ni kwamba nyumba nyingi zimepelekwa na maji huku mashamba mengi ya eneo la Kenya kuharibika kwa kiwango kikubwa. Huyo ameongeza kuwa baadhi ya vituo vya afya vya eneo hilo pia vimeguswa. Mwishowe ameomba serikali kuwajibika ili kufariji wahanga kama alivyozungumza nasi.
Mamvula ambazo zimenyesha hapo majuzi zimefaa madégâts mingi, na sio mashamba pekee, bali manyumba yamebomoka, vyoo vimebomoka, mambo ya ndani, machungu, mamirago, masahani, vitu vingi tu ambavyo vimeharibika na mvula ambazo zimenyesha kwa majuzi juzi. Mimea ambayo imeathirika na maji ni mihogo na mihindi. Hizi shamba ambazo zinalimwa pembezoni ya mitoni zimeathirika na kando kando ya bahari Tanganyika. Na kijiji cha Kenya tuna kijiji cha Kaboke, aire de santé ya Mboko na aire de santé ya Kabondozi ndio zenyewe zimeguswa zaidi. Tukikusanyisha, tukifanya tujumuishe masehemu za mashamba ambazo zinaharibika zitaweza fika zaidi ya hekta 20. Mafuriko haya yanatokana na uharibishaji wa mazingira. Ukiangalia kwa hii milima inayopatikana juu, miti yote imeharibiwa, imekatwa na kuunguzwa makaa. Hakuna tena miti kwenye milima ya hiyo maeneo ya Mboko mu zone Santundu. Waathirika wamo katika hali ya kuhitaji, kwa sababu wengi wametoka manyumbani kwao, wako sehemu zingine, kwenye mashule, kwenye majirani.
Wengine hata chini ya miti, wako katika hali ya uhitaji.
Serikali haijasema lolote kuhusiana na hilo au mashirika ya kiutu?
Serikali bado haijaongelea lolote, ila mashirika ya kiutu ndio yamelancer maalerte tofauti. Tunatazamia huenda itaweza kupata majibu. Kwa serikali tunalilia serikali iweze kujia wananchi kwa msaada, kwa sababu hii serikali ndio ina majukumu kwa kuweza kuwasaidia. Mashirika ya kibinadamu nayo pia naweza kusaidia kwa kuunga mkono yale ambayo yanafanywa na serikali.
Hivi sasa nampisha Sudi wa Sudi Valenteli kutujuza yaliyojiri viwanjani. Kuna semwaje huko Sudi?
Shukran sana kabisa mwenzangu Bomesa de Francois. Leo katika habari za soka tuanzie hapa jijini Baraka ni kwamba wiki ya 15 ya michuano ya ligi ya nyumbani iliweza kuendelea siku ya pili ya wiki tunayo tariki 5 Machi 2024 kwenye uwanja wa Maendeleo jijini Baraka ambako mechi mbili ziliweza kupigwa. Majira saa 7 kamili za mchana, klabu ya Kalonja Sport waliweza kupokea kichapo cha mabao 3-1 mbele ya ES Muungano ya Kumwandiga, na mechi ya saa 9 kamili za jioni klabu ya Ose Masanzi Chenjaua waliweza kutepeta mbele ya Shangazi mbele ya Mjomba, hivyo nikiisha kutambiwa kwa bao 1-0 mbele ya klabu ya Nouveau Regime. Kisha bao hilo la Nouveau Regime kuingia kipindi cha pili cha mchezo, maajabu yameshuhudiwa mara tena kwenye uwanja wa Maendeleo ambako golikipa wa klabu ya Ose Masanza alishindwa kuendelea na mchezo huku akidai ya kwamba macho yake yalikuwa yanaona giza kipindi alikuweko golini, kitu ambacho kilipelekea golikipa huyo kushindwa kabisa kuendelea na mchezo na kupelekea kufanyiwa mabadilisho. Fahamu ya kwamba kitendo kenye kufanana kama na hiki kiliweza mara tena kushuhudiwa miaka iliyopita kati ya mchezo wa Desu Rafiki ambako walikuwa wakipambana dhidi ya klabu ya FC Flambora. Lakini michuano hiyo itakuwa kutamatika kabisa siku ya tatu ya wiki tunayo tariki 6 Machi ambako mechi mbili ziko kwenye mpangilio. Majira ya saa 7 klabu ya FC Bilombe watapambana dhidi ya Tepe Orthographe, na mechi ambayo itafunga kabisa mashindano hayo msimu 2023 2024 utakuwa kati ya klabu ya Deso Rafiki ambako watakuwa nyumbani kukaribisha klabu ya ES Freedom. Tumalizie na habari za burudani za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba msanii nguli kutoka ndani ya mji wa Baraka, Drama Boy Le Padre, ameachia video ya wimbo wake ambao unaitwa Hainidi, na video hiyo ambayo alitolea katika nchi ya Burundi, video ambayo ilimgharimu kiasi cha dola za Kimarekani 300.
Ya, nimeachia video yangu ambayo imeenda kwa jina la I Need. Ya, nimeifanyia Bujumbura, ila director nilitoka naye hapa nikavuka naye Bujumbura tukafanya video. Ya kiasi cha pesa tuligharimu pesa nyingi sana, kwa sababu tulimtoa producer kwanza hapa tukamlipia nauli, tukafika naye mpaka Bujumbura, tukakuwa hotel tukapanga, tulifanya kama ni siku 5 tuko pale Bujumbura. Zilikuwa ni pesa, nauli ya kurudia zilikuwa ni pesa, location kule kutafutisha sehemu za kufanzia video ilikuwa ni pesa. Sasa hizo pesa zote nikazihesabu kwa sababu malipo yake yote na yote tulifika hata mdala $300. Ya sehemu zipo, lakini muda hapa bado, na hapa nafanyaga video zipo, sijaachia bado, lakini niliamua kwanza kufanya Bujumbura. Ni sehemu ambayo nilijisikia kwanza nifanyie video kwa sababu ndo sehemu zangu ambazo zingali kichwani, najua sehemu fulani za kafa target nikapata image nzuri, nikatembelea sehemu fulani naweza nikapata beach sehemu nzuri hivyo hivyo. Lakini hata hapa nyumbani tunafanya video zipo tu, muda ukifika tutaziachia. Ya ngoma hiyo audio kwanza iko kwenye platform zote na video iko kwenye YouTube, ya iko kwa Spotify audio, iko kwa Boomplay, unaweza ukaingia TikTok, Snapchat iko inaandikwa I Need. Ya vile vile ukiingia kwenye YouTube utapata video, unaandika tu Drama Boy Le Padri, mara moja unaweza ukanipata.
Na wika nukta kwenye habari za michezo.
Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi na kukumbusha kwamba unaendelea kutegea sikio uchambuzi wa habari zetu ambazo zinakujia kutoka studio za redio ya kijamii Kivu kwa 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Katika habari za kitaifa, nchi ya Rwanda imemwandikia barua mkuu wa tume ya Umoja wa Afrika ili kuonyesha sikitiko lake kwa kutoshirikishwa kwenye mkutano wa kuidhinisha mpango wa kutumwa kwa vikosi vya SADC nchini DRC ili kupambana na makundi ya waasi. Mengi zaidi na Elubunga Bakwalavwa.
Rwanda yalalamikia kutokushirikishwa kwa mazungumzo ya kuidhinishwa kikosi cha SAMI DRC. Wizara ya mambo ya nje nchini Rwanda imeandikia barua tume ya Umoja wa Afrika kulalamika kutokushirikishwa kwenye mazungumzo ya kuidhinishwa kikosi cha jeshi kutoka nchi za kusini mwa Afrika SAMI DRC tumwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kupambana na makundi ya waasi. Kulingana na tovuti ya RFI Kiswahili ni kwamba Rwanda imeandika barua hiyo wakati hii serikali ya Kinshasa na mataifa ya magharibi yakishutumu kwa kuungwaji mkono wa waasi wa M23. Waziri wa mambo ya nje ya Rwanda Vincent Biruta kupitia barua aliyomwandikia mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki ameonyesha masikitiko ya nchi yake kuto kushirikishwa kwenye mazungumzo ya kujadili ujio wa kikosi cha SADC mashariki mwa DRC. Biruta amesema kwa sababu Rwanda haikualikwa, ilikuwa ni muhimu kwa tume hiyo kufahamu kuwa kikosi hicho cha SADC kinapigana kwa msaada wa jeshi la DRC, kinaungwa mkono na kundi la FDLR lililotekeleza mauaji ya kimbari nchini Rwanda mwaka 1994. Aidha, amesisitiza kuwa kundi hilo linasalia hatari kwa usalama wa Rwanda na limeendelea na harakati za kujaribu kuangusha serikali ya Kigali ikiwa kwenye ardhi ya DRC. Ili kupata suluhu ya utovu wa usalama mashariki mwa DRC, Rwanda ilitaka kiini cha mzozo huo kwa serikali ya Kinshasa kukubali mikataba ya kuleta amani kwa njia ya kisiasa na mazungumzo yaliyotiwa saini nchini Nairobi na Luanda kuheshimiwa, huku ikilaumu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupuuza chanzo cha utovu huo wa usalama kwa makusudi. Ifahamike kwamba Rwanda imeandika barua hiyo wakati huu serikali ya Kinshasa na mataifa ya magharibi yakishutumu kwa kuunga mkono waasi wa M23 kwa kuwapa silaha na kutuma vikosi vyake mashariki mwa DRC, madai ambao Kigali inaendelea kukanusha. Ni hayo tu kwenye habari za kimataifa leo hii.
Huko Minembwe, mtu mmoja mfanyabiashara mzaliwa wa Bukavu ameuawa kwa kupigwa risasi na askari jeshi mmoja wa taifa FARDC siku ya kwanza ya wiki tunayo tarafani Fizi katika kijiji cha Minembwe, kitendo ambacho kimelaaniwa vikali nalo shirika la raia la eneo hilo. Kwa mujibu wa muundo huo wa kiraia ni kwamba raia huyo ameingia ndani ya nyumba ya askari huyo bila watu kujua kinachoendelea ndani. Ghafla watu wameshtukia risasi zinasikika, kama alivyoeleza Bwana Ruvuzango Marubibi kwenye laini ya simu ya Radio Kivu.
Ni kweli kuko mtu aliuawa jana kuko mmoja wa mshi aliuawa. Jeshi walikuwa wakaingia nyumba yake, wakati walikuwa waliingia nyumba yake walizozana. Wakati walizozana walikamata silaha yake mara moja, naye katire akawa ule kijana kakufa, kisha kumuua ndio basi wakaondoka pale, lakini na huku ndio soda wakuwa wakarécupérer wakakamata shari ya kumfanyia mazishi na wale wa mshi wenye kuwa na wenye mtu. Basi ile hali tuliikemea, tulisema watu wasile vile wasiendelee kuzozana, lakini serikali walikamata shari ya kuwaserei mazishi.
Na tutamatisha uchambuzi wetu na huko Uvira ambako vyombo vya usalama mjini Uvira vimefaulu kushika raia mmoja wa Rwanda kwenye kamba ya meya ya Uvira katika mazingira ya kutatanisha siku ya kwanza ya wiki tunayo kwenye eneo la Kivovo manispa ya Kalundu mjini humo. Kwa jambo hilo, uongozi wa vijana mjini Uvira umepongeza jeshi la taifa FARDC pamoja na polisi kwa kazi ya ushujaa walioifanya, kama inavyoeleza hapa ripoti ya mwenzetu Nikodem Kashindi inayosomwa nayo Omari Makelele Uzili.
Taarifa tunazo ni kwamba yote yametokea wakati ambapo raia huyo alikuwa akisafiri kuja Baraka. Huyu amezuiliwa na vyombo vya usalama kwenye kamba ya meya ya Uvira baada ya kuonekana kutokuwa na vitambulisho vya uraia wowote. Hata hivyo, ni wakati alipotaka kukimbia ndipo amekamatwa kwa mara ya pili na kumkuta na vitambulisho vya Rwanda ndani ya shoksi za viatu vyake. Habari hii imehakikishwa pia nazo duru mbalimbali ikiwemo ile ya uongozi wa vijana mjini Uvira.
Kupitia mkuu kiongozi wake Chako Changu Bon Ane ambaye ametoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Kuhusu habari ambayo unaniuliza ya mtu mwenye alikuwa arrêté kwenye checkpoint ya mairie inayopatikana mu commune ya Kalundu mnamo mwisho wa ville ya Uvira côté sud. Habari hiyo ni ya uhakika na mtu huyo ni mtu wa kabila ya Rwanda, lakini kwenye pasipoti yake kunapatikana cachet tu mbili, kunapatikana cachet ya Rwanda na kunapatikana cachet ya Uganda. Sasa haieleweki namna gani mtu ametoka Rwanda ama Uganda asikui na cachet ya frontière ya Congo, asikui na cachet ya frontière ya Congo ya Bukavu, ya Goma, ya hapa Kamanyola, mpaka gisi akamatiwe kwenye kamba ya mairie ambayo ni mtu anaenda Fizi, na kwa sasa anapatikana kwenye bureau de. Tumemkuta pale, tumeongea na viongozi wa bureau de wakituambia kwamba wako wanamfuatilia vizuri vizuri, awaambie alikuwa anaenda wapi na alikuwa anaenda kufanya nini.
Hata hivyo, upande mwingine ameomba raia kuwa macho, hasa kushirikiana na vyombo vya usalama, kwani hali iliyopo kwa sasa inaonyesha kuwa adui wa nchi ya Kongo yuko tayari Fizi na Uvira, kama alivyorejea mara tena Chako Changu Bon Ane.
Inamaanisha kwamba watu wabaya, watu wenye njama mbaya kwa ajili ya Kongo wapo kwenye milima inayoinukia Fizi, Uvira, na inabidi sasa wakongomani wawe hange, vijana wawe hange, sababu si vijana ndio wenye tunapelekewaga na hewa mbovu na hewa mbaya. Kila hewa inayokuja inatupelekea sisi vijana. Ndio maana tuwe wazalendo wakamilifu, tuwe wazalendo wenye nia nzuri, tusiangalie pesa juu Rwanda inatumikisha pesa sana. Tusiangalie sura ya mtu, lakini tuangalie tunaishi na nani, nani aliye katika kando yetu, sababu jeshi yenyewe haitamaliza, polisi haitamaliza, lakini sisi raia tunakuwa na kipaumbele kikubwa zaidi. Pourcentage 75 ni ya raia. Juu raia katika milima, raia ndio inaonyesha njia, raia ndio inasema mahabari. Ni kweli katika jeshi kuna watraîtres, katika polisi kuna watraîtres, lakini watraîtres wakubwa ni raia. Ndio maana tunaprofite kuambia ndugu zetu Wabembe wa hapo Fizi, wa hapo Baraka, wa Fuliru, wa nani, wa hapa Uvira, wa huko kote, wa Mushi, usipende pesa kuliko nchi, sababu nchi inakuwa na faida kubwa kuzidi mambo mengine. Ni wakati wa kuambia vijana wazalendo waamke. Huu ndo wakati wa kuonesha uzalendo wetu, ndo wakati wa kuonesha tunapenda nchi ama je.
Mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, msikilizaji. Shukrani kwako uliyenitegea sikio. Shukrani kwake Antoine Malashe aliyefanya na lile sauti yangu iweze kufikia, pamoja na jopo zima la wahariri wa Radio Kivu ambao walifanikisha uchambuzi huu kuweza kuwasili katika maeneo ambayo unapatikana. Naitwa Baumesa Di Francois, mchambuzi wako wa siku. Sina la ziada, baki na matangazo yetu. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.